Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyosema Sheikh Nurdini, mara hii mimi nimepata nafasi ya kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na namuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya hija hii ambayo tumeifanya pamoja na wenzangu wengi, jifunza mengi huko, tatumia nafasi hii niombe dua ndani ya siku hizi 40, huenda ikawa Waislamu tukapata faida na Mwenyezi Mungu akatupokelea kwa pamoja dua zetu. Lakini kabla sijaizungumza hija na nafasi hiyo, Ijumaa ya leo imekuwa na mambo mengi kama ilivyo Dar es Salaam ilivyochambuliwa kwa maneno ambayo si thubutu kuyarudia kwa uzito wake. Maana yale maneno na zile methali itabidi nizisome hapa hapa, sisubiri baadaye. Ijumaa ya leo ina mambo makubwa kwa sababu leo kwanza ni siku ya Boxing Day. Leo. Na kwa bahati nzuri sana mimi mwana historia kidogo katika dini za nyingine huko. Alhamdulillah, sina elimu kubwa, lakini nimesoma angalau historia ya dini 100 kati ya 10,000 zilizopo duniani. Leo ni Boxing Day. Ulaya ya Magharibi siku ya leo bata mzinga anauzwa mpaka dola 5,000. Ulaya ya Magharibi siku kama ya juzi jana na leo, bata mzinga. Mnamjua bata mzinga? Bata mzinga ni ndege moja kubwa sana na mdomo mrefu kidogo, alafu hapa kwenye koo lake na kama gozi linaninia hivi. Yule ndo aitwa bata mzinga. Ulaya ya Magharibi anauzwa hadi dola 5,000 kwa bata mmoja, tena kinda tu. Pangu pakavu tia mchuzi, nyama ile leo huli. Ni nyama inayochanganywa na mikate maalum iliyookwa ambayo inasafirishwa kama zawadi kutoka nyumba moja kwenda nyingine. Ni historia pana kwa wenzetu wa Ulaya Magharibi waliojifunza jambo lile baada ya kuwa jambo hili limefanyika kutokana na sikukuu ya Noel. Hii sikukuu tunaita Christmas Day. Na baadhi ya Waislamu leo wamepeana zawadi. Na yasema haya kwa sababu wengi katika Waislamu mnaoswali hapa mna uwezo, Mungu kakuruzukuni na mna marafiki zenu matajiri wenzenu, mtaletewa zawadi leo. Wallahi na hapa mnaweza mkaingia kwenye ukafiri dakika chache. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani kwamba hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka mfuate mila zao, na ikiwa mtafanya hivyo mtakuwa mmeshaingia katika mtihani. Zawadi mabwana, kadi, mshapeana kadi sana. Ni mtihani, ni makosa mbele ya Mwenyezi Mungu sisi Waislamu kufuata mila za kishirikina. Na wakumbusheni na kuikumbusha nafsi yangu, sio kwamba jambo hili si tunalichukia, hapana, wala sio kwa sababu tuna ugomvi wa kiimani, la. Waislamu tunasema hili kwa faida. Nabii Isa siku ya leo kimsingi hakuzaliwa wala jana, ni maneno yametengenezwa na watu. Mimi wakati niko hija nimerudi katika gazeti la wiki iliyopita linaitwa gazeti la Kiongozi. Askofu Method Kilaini, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, kanisa Katoliki, ameeleza katika gazeti lile wazi kwamba tarehe 25 Desemba kuzaliwa Bwana Yesu ni sikukuu iliyotengenezwa, na akawashauri Wakristo washerehekee tu. Gazeti la Kiongozi la wiki iliyopita lisomeni, kwenye taarifa za habari mbalimbali wametoa. Na yasema haya kwa sababu yako wazi na kwenye gazeti yamesemwa. Yangekuwa amesema uchochoroni ningeacha. Na ni kiongozi mkubwa aliyesema. Na Qur'ani sisi tumefundishwa Nabii Isa siku aliyozaliwa. Ikiwa tutafuata mila na desturi za kishirikina tukaacha za Kiislamu, tutakuwa nacho cha kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tukubali kuufuata mwongozo wa Qur'ani. Na moja ya sifa za mnafiki, nimemsikia shekhe akisema, ni kukataa kufuata mafundisho ya Qur'ani kwa moyo. Sasa tusiwe Waislamu kwa mdomo, lakini kwa moyo hatutaki. Sasa ukiwa unachukia maneno haya, jua katika ile dalili 13 na wewe umo. Usichukie, ndio tunakutibu hivyo.
Hayo maradhi ndio tunayatoa. Tarehe 25 hakuzaliwa. Hakuzaliwa kihistoria, hakuzaliwa kibibilia kwa maana kimaandiko, hakuzaliwa kwa namna yote. Kwa sababu ukisoma katika Luka 1:26 anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji wa Nazareti, jina lake Galilaya, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nami. Akawaza sana moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, tazama, umepata neema kwa Mungu, nawe utachukua mimba, utazaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Na kuulizeni nyinyi, mwezi wa sita mpaka wa 12 mimba ina miezi mingapi? Hebu nisaidieni ndugu zangu nyinyi mlosoma sana mambo ya biology. Mimi sikusoma. Maana mimi sikusoma biology, nyinyi mmekwenda shule. Mwezi wa sita mpaka wa 12 mimba na miezi mingapi? Ni miezi 6. Mtoto anazaliwa miezi 6 au njiti? Kitaalamu hata njiti hawezi kuzaliwa miezi 6, maana mtaalamu mkubwa wa sayansi ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema anakusanywa kila akitafsiri Suratul Mu'minun sura 23, anatafsiri aya 11 mpaka ya 14. Aya zile zinazungumzia stepu mbalimbali anazozaliwa mtoto baada ya kutajwa stepu za awali katika Suratu Dahali sura 76 aya kwanza na ya pili. Mungu alipozungumzia nutfatan, zile mbegu mbili, nutfatan amshaj, mbegu mbili zinazoshikamana, ambayo ya kiume inashikana na ya kike kwenye fallopian tube, baada ya mwanamume kumega kuangusha 100 million and 46 chromosomes. Yani akikohoa mara moja mwanamume anateremsha mbegu za kiume milioni 146. Ile akikohoa tu milioni 146. Sijui nimeeleweka maneno haya. Katika hizo milioni 146 za X na Y, chache zinapita kwenye kitu anaita fallopian tube, njia za mayai za mirija ya mayai ambayo imeumbwa katika sehemu ya kiuno cha mama katika tumbo kwa mbele, ikienda katika ovum ambako inakwenda kuzalishiwa yai. Sehemu hii ndiyo yai linapozaliwa na kupita, na mbegu hizo zinafuata hilo yai. Zinapotembea humo, mbegu za kiume zenye X na Y zinazoitwa sperm wa X na Y wanasafiri kwa spidi, na sperm X wanachelewa kufa kuliko sperm Y. Sperm Y wanaishi baina masaa 6 na 24, sperm X wanaishi baina masaa 6 na 72. Sperm Y ni wale watoto wa kiume, sperm X ni watoto wa kike. Wanapokimbia sperm X wanachelewa, sperm Y wanakwenda spidi zaidi. Na hii ndio kanuni ya maumbile. Mwanamke na mwanamume hamfanani katika kutembea. Unasemaje? Ukiamua kukaza buti mwanamume, mwanamke lazima avae kanga kweli kweli, maana mwisho wote nakwambia punguza kidogo mwendo. Tangu kwenye mbegu si tunakimbia spidi kuliko wao. Sperm Y anapokimbia au sperm X akienda kukutana na yai la mama, mamilioni ya sperm yanalizunguka yai kulimeng'enya kwa kulitoboa kama drili inavyotoboa katika ubao au ukuta. Mbegu itakayowahi kupitisha kichwa kwenye kuta ya mtengo wa yai inakatika mkia na kichwa chake kinakwenda kuungana na mbegu X zilizomo katika yai la mama, na hivyo inatengeneza utando mgumu. Yai hili linakaa kwa muda wa siku 3 hadi 5 kulingana tangu siku limezaliwa na kusafiri, na linatimiza siku 7. Likishatengeneza utando mgumu linasafiri kwa siku 23 ili liweze kutembea kwenda kwenye sehemu inaitwa uterus, kwenye fuko la uzazi, ambako baadaye hujitengenezea mizizi kwa juu likasimama hapo. Linapokaa hapo yai hilo katika kipindi hicho hadi siku 40, yai hili linakuwa damu nyepesi. Baada ya siku 40 linabadilika kutoka damu linakuwa nyama. Baada ya siku 40 linabadilika kutoka nyama linakuwa mifupa. Baada ya siku 40 mifupa inatengenezeka sura na inaumbika mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanasayansi Mzuri, mwanabioloji wa kutosha, mtaalamu wa embryology, anafasiri aya hizo nne kwa kusema anaumbwa kila mmoja wenu kwenye fuko la uzazi la mama yake katika nyakati nne za siku 40 40. Mtume akasema 40 za kwanza pande la damu, 40 za pili pande la nyama, 40 za tatu mifupa inavishwa nyama. Kisha Jibril hutumwa katika mimba hiyo akapulizia roho na mtoto akawa hai. Wanasayansi wa sasa, modern scientists, hawa wa karne ya 19 wanaojiita wamekwenda shule sana, wanakubali hilo, wanasema mimba inapata uhai na kuonekana katika tumbo mtoto akiwa salama, anaanza kustart on moyo wake baada ya wiki 17 na siku 5 ambazo ni sawa na siku 120 sawa na saa 2881. Hizi ni dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000 ambazo mwanadamu anakaa kwenye tumbo la uzazi, hawezi kufanya respiration, hapumui kabisa, ni kama mjusi tu kalala mayiti, hana lolote. Kisha ndio anapuliziwa roho, anaanza kustart on, anakuwa kawaida. Kwa hiyo miezi toto ndio kupuliza, miezi 6 maana mtoto kila kizaliwa maana hiyo anafa mjini mitaa moja moja hapo ndio witi linagawika kwa moja na yenyewe tu. Lazima afike miezi 7, mtoto huyu anaitwa matured. Tunamhifadhi kwenye chupa, anakaa kwa siku kadhaa, baadaye baada ya miezi 8 kupita 9 anatolewa kwenye chupa, anaweza akaishi kwa mama yake sasa akamlea inavyotakiwa. Tuko pamoja? Sasa hawa wanasayansi wanaotuambia hivi kwamba mtoto anazaliwa kipindi hicho, na maandiko ya kale yanatuambia hivyo hivyo. Ukisoma Luka 3 sura ya 5 ya 6, ya 5 na 6 inasema, sura ya 3 aya ya 5 na 6 inasema hata baada ya kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akajifungua mwanawe kifungua mimba. Siku za kuzaa zinatimia miezi mingapi? Sasa kama siku za kuzaa za jana nani? Hapo ndo utagundua Uislamu ndo dini ya haki. Yaani wewe usijione tabu kwa kuwa unakula ugali na dagaa. Wewe kuwa Muislamu, shahada mbili zako ni bora kuliko kula pilau zenye kusazwa hali ya kuwa ni mnafiki au kafiri usiyejua haki. Yaani wewe kubali kula ugali na dagaa, la madhari una shahada mbili, we dume unatisha kama njaa, kwa sababu ipo siku utakwenda ukale matunda yaliyo bora kuliko vyakula vya dunia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jana hakuzaliwa, leo sio Boxing Day. Na kushaurini na kuwakumbusha tumuogope Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho tunaweza tukaulizwa tusiyoweza kuyajibu. Mwenyezi Mungu atuepushe na kufuata mila za Kinaswara na Kiyahudi ili Mwenyezi Mungu asituandike pamoja nao. Tuseme amina. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kulikumbusha hili, na mambo mawili sasa ya mwisho ya kumalizia. Jambo la kwanza katika haya ninayotaka kumalizia, nataka nizungumze kidogo faida tulizozipata hija. Mimi binafsi hija kwangu imekuwa safari yenye mambo matatu. Na nilichojifunza, Waislamu wengi wamekuwa hawafikishiwi thamani ya hija. Mimi naamini hata matajiri wengi hawaendi hija sio kwa sababu wanahisi mali zao hazistahiki kuendea hija. Hawana elimu ya kutosha ya thamani ya ibada ya hija. Na maskini pia hawajivuti kufanya hivyo kwa sababu hawajiandai kwa kupewa thamani ya nafasi ya hija. Nilipokuwa hija mwaka huu nilipata historia moja ya Warusi. Kuna Warusi watano watu wazima wameweka pesa kwa muda wa miaka 21. Yaani watu wametafuta pesa kwa miaka 21. Mtu amesema mimi kila mwaka naweka pato la pesa katika pesa yangu. Katika kila shilingi 10 nitakayoipata kwa siku nitahakikisha naweka shilingi 1. Pato litakalopatikana kwa mwaka nalihifadhi. Alafu baada ya miaka 10 nikiwa hai pesa hiyo itanitosha kwenda hija. Wanaume hawa walikusanya pesa mpaka ikafikia mahala wakapata pesa ya kwenda hija. Lakini kwa bahati mbaya walikuwa hawana elimu ya hija katika utaalamu wa mambo ya tawala za sasa, kwamba mtu anahitaji visa, anahitaji passport, anahitaji vitu gani, anahitaji zile sheria zote kufuata katika mipaka ili aweze kuingia hija. Watu hawa wakakusanya pesa zao na miaka 10 ikawa imeishia mwaka jana. Pesa weshapata, sasa wanataka kwenda hija. Wakatembea basi kwa basi, boda kwa boda, wamepata basi wanapanda hapa wanakwenda toka Russia mpaka Saudi Arabia.
Wametembea kwa basi, inasadikiwa wametembea kwa miezi mitatu, maporomoko mwendo hivyo, gari mguu, kama tablighi vile, gari mguu, wapi, ili mradi kwamba wanakwenda hija. Wakajikuta wanafika boda ya Saudi Arabia, hija imeisha mwezi mmoja uliopita, wako boda, pesa walizonazo zimekwisha, haziwawezeshi hata kurudi nyuma. Wakakaa boda, wakawalazimisha askari wa Saudi Arabia wawaruhusu kupita mpakani. Kama hiyo hija imeshindikana, waende hata umra, watasubiria huko huko mpaka hija itakapofika. Hawana pasipoti, hawana chombo chochote kinachowaruhusu kuingia hija. Ile nchi hawaruhusiwi kwenda kwa gharama yoyote. Maneno yakawa makubwa boda, mpaka ikafikia mahali huyu rais, mfalme wa sasa Abdulaziz, sijui King Abdulaziz huyu wa sasa, akasikia taarifa ile. Alipoisikia ile taarifa ikamvutia yeye mwenyewe. Mfalme wa Saudi Arabia akaamrisha wale watu wapitishwe bure, ikapitishwe bure, ikachukuliwa ndege ikawapelekwa, wakaenda airport, wakapandishwa ndege kwa fedha ya mfalme, wakaletwa mpaka pale Madina, wakafanya ziara, wakapelekwa Maka, wakafanya umra zao, sijui wakafanya ibada zote, alafu ndege ikawaruhusu kuwarudisha Rasha, na wakapewa tiketi ya go and return. Mwaka huu wakarudi hija na wakahiji kwa gharama za mfalme. Kwa nini wameweza kutembea kwa mguu wanakwenda hija? Kwa sababu wanajua thamani ya hija. Leo Muislamu yuko tayari awekeze shilingi 200 200 kwenye mshahara wake apate milioni 10 ya kununua vitara. Uongo kweli? Lakini hayuko anawekeza 200 200 kupata milioni 4,500,000 ya kwenda hija. Safari ambayo mimi binafsi naita ndiyo safari yangu bora kuliko zote ulimwenguni. Sijawahi kusafiri safari bora kuliko niliyosafiri mara hii. Ni safari bora kuliko yoyote. Nimeigawa safari hii mimi katika nafasi kubwa tatu. Kwanza, nimeifanya ni safari ya ibada, wito wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kwenda kufanya ibada. Lakini ya pili, nimeifanya ni safari ya ziara ya kihistoria ambayo siwezi kupata ziara bora ya kihistoria kuliko ile, na nitakwambia na utakubali. Lakini ya tatu nimeiona ndiyo safari iliyoniunganisha na watu wa jinsia na watu wa rangi na watu wa kabila tofauti tofauti kuliko wote. Maana yake naita kama safari ya kitalii iliyonibadilishia mazingira ya maisha katika mwili wangu, akili yangu na macho yangu. Ama nikirejea kama safari ya kiibada, kwa sababu katika safari ya hija ndiyo mahala pekee kuna alternative ya mtu kuondoka mweupe kama alivyozaliwa. Na hapa ndipo nilipogundua falsafa ya kunyoa nywele. Nani asiyejua mila yoyote, hata ingekuwa ya kishirikina, hata ingekuwa ya kipagani, mtoto akizaliwa baada ya siku kadhaa unyolewa nywele. Uongo kweli? Maana yake ni kuonyesha huyo yale yote aliyokuja nayo kapangusa, mweupe. Anatoka hapo mweupe. Na hija lazima unyoe nywele mweupe. Ukitoka hija iliyokubaliwa we ni mweupe, huna dhambi. Yaani mimi saizi sina shaka kabisa, mimi naamini dhambi mimi sina. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema anapata dhambi yule ambaye amesimama Arafa akamuomba msamaha Mwenyezi Mungu kisha akalia, alafu akaondoka Arafa hali ya kuwa anatia itikadi katika nafsi yake pengine hakusamehewa, basi huyo pia anapata dhambi. Yaani wewe ushakuwa mnafiki maana yake. Sasa mimi nina mashaka gani na maneno ya Mtume? Sina dhambi mimi, mweupe, sina hata shaka, labda nizitengeneze juzi baada ya kurudi, lakini mimi mweupe, mweupe kabisa. Mimi mweupe, sina hata shaka, mweupe. Mwenzenu namshukuru Mungu kaniondolea mizigo yote iliyopita, na namuomba Mungu tena nisiitengeneze mingine huko niendako, nibaki niwe mfano kwa jamii. Sasa ndugu zangu Waislamu, ndivyo hali ilivyo. Sasa safari hii ya kiibada ndiyo safari inayokupa nafasi ya kuweza wewe binafsi kufahamu kwamba unaweza ukasamehewa hata zile dhambi zisizowezekana. Kuna maeneo ya kihistoria ambayo ukifika unasikia raha.
Nilipata kusoma kitabu kimoja hapa Dar es Salaam, sipati kukisema kitabu gani, lakini kwa kuondoa fitina. Lakini kitabu kile nilipata kusoma, mwandishi wake alikuwa akieleza ukafiri wa baadhi ya maswahaba. Alikuwa akitaja kama vile Abi Bakar Siddiqi, Umar bin al-Khattab, Uthman bin Affan, kwamba hawa wote walikuwa ni makafiri tu, walifanya hila nyingi kupindua mambo ya Mtume. Lakini nilipofika Madina, mimi sikuifanya ziara yangu ya hija kama ni ziara ya kutembea kuona maeneo. Nililazimika kutafuta watu wenye elimu na historia ya maisha ya Mtume na maswahaba. Sasa nikataka kuona kwa macho yale ambayo nilikuwa nikiyasikia. Mara nyingi nimekuwa nikihesabu nikizungumza kisa cha sahaba mmoja akiitwa Abdurrahman bin Auf. Hawa ni katika maswahaba 10 maarufu waliobashiriwa pepo na Mtume wakiwa hai. Abdurrahman bin Auf ni miongoni mwa maswahaba 10 waliobashiriwa pepo katika wale maarufu wanaotajwa sana. Wako wengi, lakini hawa katika wale wanaotajwa sana ambao Mtume aliwataja kwamba wamebashiriwa pepo hali ya kuwa wanatembea. Abdurrahman katika maisha yake, historia inaonekana amezikwa pale Baqi, mita chache tu kutoka msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, labda kwenye pampu za petrol station, na hapa ndo makaburi yao yalipo, makaburi ya kina Aisha, Uthmani na maswahaba wengine wako pale. Mwanamume huyu kabla ya kufa kwake, maana huyu mwanamume amepigana vita vya Badri kwa mkono wake. Mwanamume huyu amepigana vita vya Uhudi kwa mkono wake. Mwanamume huyu ni mmoja katika muhajirin waliotoka Maka kuja Madina, na alipokelewa pale na mtu mmoja anaitwa Saadi ibn al-Arab. Huyu ndio aliyempokea kama rafiki yake ili waweze kumchukua kama ndugu yake aliyetoka Maka kuja Madina. Akamchukua akafanyiwa mambo makubwa sana. Abdurrahman bin Auf alifanyiwa na huyo Saadi, miongoni mwa maswahaba wa Mtume katika Maansar. Alimchukua akampeleka kwenye mashamba yake matatu, akamwambia tangalia katika haya zuri liko wapi, nataka nilitoe sadaka kwa ajili ya Allah. Akampeleka kwenye majumba yake, akamwambia katika haya tazama zuri liko wapi, nataka nitoe nyumba moja sadaka kwa ajili ya Allah. Akampeleka kwa wake zake, akasema tazama katika hawa unayemuona mzuri zaidi yuko wapi, katika wao nataka nitoe sadaka kwa ajili ya Allah. Kisha akamwambia ewe Abdurrahman, wewe ndio ndugu yangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume, nakupa shamba moja lililo bora kuliko yote, chagua chukua. Nakupa nyumba moja iliyo bora kuliko zote katika nyumba zangu tatu, chagua chukua. Lakini pia mke aliyekupendeza katika wake zangu, sema unayempenda ni mtariki, akimaliza eda umuoe. Wewe unaweza hiyo? Sikwambii mke, mtoto wako wa kuzaa huko tayari aolewe na mtu anayeswali kwa sababu tu maskini. Unataka mtu mwenye plado ndo anakuja kuoa kwenu. Uko tayari uuze Uislamu wako kwa mwanamume mwenye pesa, hata kama mwanamume huyo haswali, na ndio itakuwa sababu ya kuzaa kizazi kitakachokuwa kinamkorofisha Mwenyezi Mungu na mtumewe. Lakini kwa sababu ya kufikiria maisha, uko tayari kumuozesha huyo na hauko tayari kumuozesha Dr. Sule pangu pakavu tia mchuzi. Kuna watu wengi leo watoto wao wanazaa watoto wa zinaa majumbani, sio hawapati wachumba, wanaweka vikwazo visivyo na sababu, na wallahi mtakuwa na la kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Humwogopi Mwenyezi Mungu weye? Uislamu hauna nafasi na mali, Uislamu hauna nafasi na rangi, Uislamu hauna nafasi na ukabila wala mtu duni wala mtu maskini, hauna. Uislamu sote ni kitu kimoja, na ukitaka kujifunza hili fuatilia maneno yangu haya, utazame katika ibada ya hija, ndio utagundua mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna aliye mbora bwana, ila ni mcha Mungu tu, mcha Mungu tu. Nilichojifunza Abdurrahman bin Auf katika historia hii, siku moja jioni amefanyiwa iftari katika swala ya magharibi, amemaliza anataka kuftari, akawa analia machozi na mkewe anamtazama. Mkewe akapata shaka, sasa mume wangu tena unalia nini? Maana kama ni suna ndo umefunga leo Alhamisi, unaomba Mwenyezi Mungu matendo yako mema Mwenyezi Mungu ayapokee, na iftari nzuri ulichoniagiza ndo nimetengeneza, unalia nini? Akamwambia, mimi silizwi kwa sababu ya ubaya wa iftari, wala silizwi kwa sababu ya hofu ya haya niliyoyafanya. Kinachoniliza mimi na wakumbuka vipenzi wawili wa Mwenyezi Mungu na Mtume, ambao kwangu naamini ni bora zaidi kuliko wao, yani wao ni bora zaidi kuliko mimi. Nao ni mtu mmoja akiitwa Hamza bin Abdul Muttalib Na mtu mmoja akiitwa Mus'ab bin Umair. Watu hao wawili wananiliza sana, wamekufa katika vita vya Uhud. Kisa hiki nimekuwa nikikihadithi mara nyingi. Basi siku nilipofika katika mlima Uhud nikataka kujua historia ya kina ya Hamza bin Abdul Muttalib. Sasa hivi ukiangalia, ukifika pale katika mlima Uhud, unapouangalia mlima Uhud, Jabali Uhud, kuna milima miwili, kuna mdogo na mkubwa. Inatamkwa yote kama Uhud, lakini Uhud wenyewe ni huu mdogo hapa chini, ndipo aliambiwa maswahaba wa 50 wakae pale, ambako kati ya mlima Uhud na kile kijabali cha pili kuna kama mfereji, alafu kuna kama upenyo. Kipande kile ndicho alichokitumia huyu aliyekuwa kabla hajawa sahaba.